Matusi ya Kiingereza hayaumizi kama Kiswahili wewe. Disemba 4 mwaka 1894 usiku, mwenetu alifunga mashine na mashine nyingine akaenda kuifungia chumbani kwa mamake, na maanisha receiver, na aim yake ilikuwa ni kutangaza, na akitangaza mamake amsikie akiwa upande wa pili. Ndio kwa mara ya kwanza alikuja kugundua transmitter, mashine ambayo inatumika kwenye redio na kazi yake ni kurusha matangazo. Mwenetu class alikuwa chenga, yani network busy, dishi linayumba anytime. Alikuwa perform vizuri, lakini aliingia kwenye historia ya kuwa mtu wa kwanza kufungua kituo cha redio duniani. Mwanetu anaitwa Guillermo Marcon, mimi naitwa Jonijooo behind the MIC. Sema usikariri, soma mwanangu uelewe, alafu faulu. Wahuni sote wazuri, asante pia kwa Derek behind the camera. Leo kwenye Now You Know niko na Diva the Bawse. Inakuwaje mami? Uko poa? Karibu sana kwenye Now You Know. Umewaka, umependeza. Mi waga naanzaga chini kwanza kwenye mguu, kiatu kikali. Mi nataka nijue bei yako ya ununuaji wa viatu waga unaishia shilingi ngapi? Yaani ikizidi hauwezi kununua.
400,000 ikizidi sinunui. Kwa sababu sioni kama kuna thamani hiyo. Ukiangalia online bei inakuwa ni ndogo compared na ambazo wanatajia. Yeah, so 400,000 mwisho.
Okay. Mgeni wa mwisho kukutembelea nyumbani kwako alikuwa ni nani?
Again, I miss you, Soudy Brown, my friend, my best friend, yeah.
Issue gani ambayo Sudi alifuata?
Alikuja kuni comfort.
Alikuja kufanyaje?
Kuni comfort. Yeah, na kunicheka plus kunicheka as well, yeah.
Kupa pole za kutosha. Haina noma. Pale Morocco waga kuna wale watoto wale. Sometimes magari yanafika pale. Kuna mtoto anaweza akaja akagonga kioo akaomba msaada. Ulishawahi kusaidia yoyote?
Sana, kila siku nasaidia.
Okay. Kwa nini unakuwa na moyo wa kuwasaidia?
Kwa sababu mimi nilivyozaliwa mamangu alifariki. So I've never raised na mama, yeah. Kwa hiyo naona kama vile I feel wanachopitia. Yeah.
Okay, safi. Achana na simu pamoja na pesa. Kitu gani ambacho nikutana na Diva lazima nimuone nacho?
Lip balm. Yeah.
Na nini kingine?
Miwani.
Kwa nini unapenda sana miwani?
Kwa sababu I'm shy.
Ah, kwa una aibu kumbe.
Yeah.
Sehemu za aina gani siwezi kumkuta Diva yupo?
Bar, club.
Kwa nini huwezi kwenda bar clubs?
Kwa sababu that is not my lifestyle. Sipendi, yeah.
Okay. Ulishai kufikiria kudate na msanii wa Bongo Movie?
No.
Kwa nini?
Hawajui Kiingereza. Yani, haya, big siwezi hata kwa fimbo.
Kwa Bongo Movie Kiingereza hawajui.
Mi napenda mwanaume ajua Kiingereza, yani mwenye akili at least. I'm sorry guys, but it is what it is, man. No.
Boyfriend wako hupendi afanye vitu gani sana kwako?
Sina boyfriend, niko single.
Tutarajie lini mtoto kutoka kwa Diva kwa mara nyingine tena?
Mtoto wa kwanza bado namwaza, kwa hiyo mpaka aishe, akinitoka kichwani I'll think about it. Tena nilikuwa natamani kuwa na mwanaume ambaye sperm donor tu basi. Anipe mbegu zake nipate mtoto, yeah. Not kuanza kuingiliana kupeana ujauzito, no, just need hizo za hivyo.
Nikija nyumbani kwako, kitu gani siwezi kukikosa kwenye friji lako?
Apple.
Napenda sana apple. Ni apple juice au apple nini?
Apple yenyewe kabisa tunda.
Kwa nini unapenda sana? Kuna historia yoyote kuhusiana na hilo?
Kwa sababu sipendi sana siku hizi chakula, kwa hiyo inanisaidia. Yeah.
Kikulacho kinguoni mwako. Hii sentence kwa Kiingereza tunaisemaje?
I don't know, hata yenyewe huwa Kiswahili inanisumbua.
Inakusumbua. Okay, safi. Ukitoa nguo zako, kitu gani ambacho lazima ukisafiri uwe nacho?
Makeup bag. Yeah, makeup lazima, yeah.
Lazima. Kwa nini?
So I'm a girl, I'm a woman. So sometimes you go places you need to just put a little bit makeup.
Okay. Kuna vitu ambavyo ulishai kukutana navyo mpaka ukatamani utoke kwenye Instagram, yani utoke kabisa usiwepo.
Hata si, no, me I love Instagram. Mtu aandike atajijua mwenyewe. Mimi I love it. Yeah.
Okay. Comment gani ambazo kutana nazo kwenye Instagram unaweza ukamblock mtu?
Huwa si block. Nawaachia siku hizi. Ukijifanya unanijua sana ndo I'm like, oh, come on, please take a seat.
Okay.
Yeah, just like that.
Unatumia gari gani sasa hivi?
Sasa hivi sina gari, natumia Uber.
Okay. Lakini very soon utapata ndinga.
BMW March. Yeah.
Lazima uwe nayo.
Yeah, lazima tayari nishaagiza, yeah.
Okay. Safi. Rayvanny pamoja na Aslay. Ikitokea kesho wanasafiri, na wote wameomba interview kwenye kipindi chako leo, lakini una nafasi ya mtu mmoja, yupi ambaye ungefanya naye interview?
Aslay.
Kwa nini Aslay?
I'm a fan of him, napenda muziki wake.
Wewe unapenda kulike picha kwenye Instagram?
Yeah.
Okay. Picha gani ambazo waga unapenda sana kulike kwenye Instagram yako?
Ni za kuchekesha.
Yeah. Vituko vituko, yeah.
Okay. Kitu gani ambacho wanafeli wasanii wa Bongo?
Kuona wamefika. Yeah.
Kivipi yani kiaje?
Ukishapata jina kidogo, you think like you're all that, unajianza kujiona mkubwa. Lazima kila siku ujifunze. Lazima kila siku ufocus kwenye kazi zaidi, ufanye kitu bora na bora zaidi. Yeah, kwa hiyo wasijione wamefika, yani wasijione kabisa. Unajua kuna msanii you can actually holler at the person apokei simu nini. Mimi huwa ukipokea simu yangu sikupigii tena, ukinipigia sipokei. Kwa sababu inakuwa labda mimi nitakufanya interview naye ambayo inakufaidisha wewe, not me probably because mimi na followers kibao. Kwa hiyo wasijione hivyo, kwa sababu anasema dalili ya kwanza ya mtu kujiona star, apokei simu.
Safi. Ukiwa na njaa, chakula gani ambacho waga unawezaga kukipika faster sana?
Makaroni nachemsha tu, naweka kwenye rice cooker, yanachemka na kula.
Nyimbo gani ambazo huwezi kudownload ukaweka kwenye simu yako?
Nyimbo za mduara. Au taarab, no, taarab mduara no.
Hizo huwezi kuzisikiliza kabisa. Kitu gani ambacho nakufurahisha Mange Kimambi?
Yupo kama mimi. Ana akili yake, yani anachoona sahihi kusema anasema. Ni the most powerful woman in Tanzania, as in unapozungumzia influencer, she's number one. When you wake up early in the morning, lazima uangalie kaposti nini. So she's like a sister, but man, she's powerful. Ana mambo mengi. Na style anaandika story yake, yani inakufanya upende kuendelea kusoma mpaka mwisho.
Safi. Kuna biashara nyingi sana najua nyingine unafanya tofauti tofauti. Biashara gani ambayo wewe huwezi kufanya kabisa kwenye maisha yako?
Kuuza maembe.
Kwani huwezi kuuza maembe mama?
Yani hata siawazi, yani kuna vitu siwezi kufanya kiukweli. Mungu samehe, but I can't. Yeah.
Ukiwa tungi umelewa, vitu gani ambavyo waga unapenda kufanya Diva?
Sinywi pombe.
Unywi pombe? Smoking?
I don't smoke.
Kwani utumiagi pombe?
Zinanichanganya naona. Kuna siku nilikunywa afi niliumwa sana tumbo. So from that moment sijakunywa tena.
Okay. Safi. Ukitoa mziki pamoja na utangazaji, kitu gani ambacho haiwezi kupita siku lazima ukifanye?
Kuangalia TV. Keeping Up with Kardashians, The Trace, Urban ile, MTV, some series nini zile za nje.
Kitu gani ambacho nikikifanya nitakuwa nimemkosea heshima Diva?
Kujifanya unanijua sana. Yeah, just nataka pia unitreat kama Mtanzania mwenzako, mtu wa kawaida. Sipendi mtu ananitreat like a star. Kwa sababu no, hii unakuwa unaona kama unakuwa fake, but if unakuja in a way that wow Diva in a nice way, mimi I'm good to go. Ukijifanya yeye nakuchunia like utaamini.
Okay. Boxi. Ni bora udate na mtu ambaye ana pesa au wa kawaida tu?
Ay, ay, ay. This is kind of tricky. Wote wana matatizo yao. Bora ni date na mtu mwenye real love at this point.
Kitu gani ambacho nakichukia sana kwenye mapenzi?
Mtu kukuattack tu, yani mmekuwa wote mheshimu basi at least mtu mmeshare memories. Kuachana isiwe vita. Yeah.
Vitu gani au kauli gani upendi kuzisikia mpenzi wako anakwambia?
Yaani we Diva wewe, watu wanakuongelea vibaya sana, lakini mimi nakutetea.
Hizo hutaki kuzisikia kabisa.
Yeah, kila mtu na maisha yake. Yeah.
Safi. Ukiwa bored, watu gani ambao unapenda sana kukaa nao na wewe wanaongea story gani sana?
Sudi is my friend. Wewe anachekesha, tunacheka nini? Yeah, kwa hiyo nikiwa bored nampigia mbe, oi, dude, we need to see right now. Tukae wote. Hata hapa kanileta yeye. Kwa hiyo inakuwa like that.
Sawa. Diva ni mtu gani?
Mpole, ana aibu, lakini pia ukimchokoza hakuachi.
Msemo gani ambao unaopenda kwa sasa hivi sana Diva?
Like really?
Kitu gani ambacho si hatukijui kutoka kwa Diva?
Nasamehe haraka. Siwezi kuweka kitu kwenye moyo. Yaani hicho.
Safi. Ukitoa maswali ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine ambalo unalikumbuka?
Una miaka mingapi? Hujaniuliza. Maana watu wengi wenye interview unaanza una miaka mingapi? Umesoma wapi? Kwa hiyo umeenda? Yeah.
Kuna maka pen iko pale, kuna karatasi jeupe liko pale. Zamani najua ulikuwa unaendaga school, unashika madaftari sana. Kuna sehemu moja imeandikwa exercise. Nataka uniandikie lile neno.
Exercise. Sawa.
Kaosha champion nikamaliza. Safi, nice. Tuambie plani ambazo upo nazo sasa hivi Diva kwa mwaka 2018, michongo gani ambayo tuitegemee kutoka kwako?
Nitakuwa na product zangu zenye jina langu la Diva the Bawse Makeup Asa. I'm about to release album and to focus on me more, like kufanya kazi and stuff.
Kwa watu ambao wanataka kuanzisha products, unahisi ni kitu gani ambacho kinaweza kikawafelisha?
Kama hapendi urembo ni ngumu kufanya product unazozitaka. Inabidi ujifunze wapende urembo iwe ndani within you. Yeah.
Safi, dope, haina noma. This is how we do. Wao ni watu wazuri. Asante kwamba all day tunakuwa pamoja kupitia Now You Know. Mimi naitwa Jonijooo Nick Mills kwa mbali, sio? Wao ni watu wazuri. Done deal, game over.
Hey guys, what's poppin'? It's your girl Diva, and guess what? Niko in Now You Know with Jonijooo. Keep it locked.
Yeah.